Shukuru kwa kuanzisha huu utaratibu wa kuwa na siku maalum wakati wa maonyesho ili kupata msisitizo fulani kwa wale ambao wanashiriki katika maonyesho. Kwa hiyo leo msisitizo mkubwa tunaopata ni umuhimu wa hifadhi ya jamii katika shughuli za madini, lakini vile vile nafasi ya sekta ya fedha katika sekta ya madini. Tukiangalia kwa kiwango kikubwa, sekta ya madini na sehemu kubwa mbili. Kuna wale ambao wanasema ni organized, wale wakubwa, hata kama ni mdogo ni organized, huyo angalau yuko safe. Lakini kuna wengine ambao wako wengi zaidi, disorganized, ambao bado wanahitaji sana uwezeshwaji, uwezeshaji wa kila namna, uwezeshwaji wa teknolojia, uwezeshwaji wa mitaji, uwezeshwaji wa kielimu na kuwekwa sawa katika namna tofauti tofauti, ikiwemo hifadhi ya jamii. Hili wanapomaliza kuhitimu, maana kila mwanadamu kuna ile anasema kuna kavu utatumikia, itafika mahala unahitaji kupumzika, kupunguza kutumia nguvu kubwa katika kufanya kazi. Basi hapo ndio umuhimu wa hifadhi ya jamii huwa unajitokeza. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kuhamasishana, kuhamasisha wachimbaji wadogo na wakubwa umuhimu na faida za kuwa katika hifadhi ya jamii. Kwa sisi kama mkoa tumetumia maonyesho haya kama fursa ya kuendelea kusisitiza umuhimu wa hifadhi ya jamii, lakini vile vile umuhimu wa uwekezaji, umuhimu wa uwezeshaji na umuhimu wa kuimarisha sekta hii ya madini.
Tuko tayari muda wote kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa ni bora na kwa wakati. Imekuwa ni bahati, wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja dunia nzima, na sisi NSSF tumeiadhimisha wiki hii kwa kauli mbiu inayosema huduma bora kipaumbele chetu. Katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora wakati wote, ofisi zote za NSSF Tanzania nzima, za mikoa, wilaya na vituo, tumeweka madawati ya kutoa huduma kwa wanachama. Kazi kubwa zinazofanyika pale ni kusikiliza wanachama, kutoa elimu ya hifadhi ya jamii, lakini pia hata kuwasaidia namna gani kama ni wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo, namna gani waweze kufanya ili na wao tuhakikishe kwamba wamelindwa kama jinsi ambavyo dhamira ya serikali imekusudia. NSSF kwa kutambua kwamba sekta binafsi na isiyokuwa rasmi muda mwingi tunakimbizana na kutafuta riziki. Kwa hiyo tumeenda mbele sana kwenye TEHAMA, tumewafikia iwe ni waajiri, wanachama na wadau kwa njia ya mtandao. Waajiri wanaweza kufanya malipo kule waliko, lakini wakapata risiti na hata wakaandikisha wanachama wao wapya. Hii tunahakikisha kwamba hatuli muda wa mwajiri wa yeye kufanya kazi za kuingizia kipato, lakini pia kuongezea serikali katika ukusanyaji wa kodi. NSSF tunapinga rushwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo popote unapotaka kupewa huduma ukadaiwa malipo yoyote, hiyo sio ofisi ya NSSF na huyo sio mfanyakazi wa NSSF. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunajitahidi, lakini katika kujitahidi vishoka hawakosekani. Tumeweka namba yetu pale ya mtu yeyote ambaye ataona kuna vitendo vya rushwa, akiona hampati kiongozi kwa haraka wa mkoa, anaweza kutumia hiyo namba ambayo ni 0758 210 845. Nyinyi mlioko hapa ni mabalozi, nyuma yenu kuna watu wengi sana. Tunaomba muende mkasisitize hili.
Sisi NSSF tumefurahi sana leo kwenye mkutano huu. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, watu wameweza kuitikia, na sisi NSSF tumeitumia hii fursa kuweza kuwapa elimu, kuwakumbusha kwamba ili mwanachama uweze kuwa hai lazima uchangie. Lakini pia vile vile tumeendelea kuwakumbusha huduma mbalimbali ambazo mfuko unatoa. Kwa hiyo hii ni fursa kwa NSSF tu katika mkoa wa Geita tukiwafikia wachimbaji madini wadogo wadogo, kwa sababu wao ni sehemu ya wanachama wa NSSF. Kama ukianza kujiwekea akiba ya hifadhi ya jamii kupitia mfuko wa NSSF, utakuwa una uhakika wa maisha yako ya sasa na baadaye. Huduma ni haki yako. Karibuni wananchi wote tuweze kuwahudumia.
Hifadhi ya jamii kwangu ilikuwa ni fursa. Yaani nilijitambua tu kwamba bila hiyo fursa siwezi kusonga mbele, na nikamweleza mwenzangu nyumbani kama tunataka kuja kuwa na fursa nzuri baadaye, maana sasa ni vijana, lakini fainali uzeeni, tuwe na hifadhi ambayo Ina uhakika. Kwa hiyo miaka ilipopita, ilifika wakati wa kustaafu, nikastaafu. Nikafuata mafao yangu NSSF. NSSF sikuwafahamu watu kwa majina, niliwafahamu kwa huduma zao, kwa sababu huduma yao ni haraka, upesi na wanatoa ushauri mzuri sana. Kwa nilipoenda kujaza fomu zangu za kudai mafao, nikawa nimepata ajira nyingine sehemu nyingine. Kumbe wenzetu wana mfumo, wakaniambia, baba Mzee Genya, tumeona hapa unaonekana kwenye mfumo wetu kwa bado unachangia kwenye lile kapu lako la hifadhi ya jamii. Nikamwambia ni kweli, siwezi kusema uongo. Sasa hizi hela zako unazipenda uzipate sasa hivi? Nikamwambia subiri kwanza nikamuulize mke wangu nyumbani. Nikamshirikisha, mama, kama ninatunza 300,000 za akiba ya hifadhi ya jamii kwa ajili ya familia yangu, wanataka tuzichukue zile hela au tuendelee kuzitunza? Na mwenzangu alikuwa, wanawake ni majasiri. Akasema mume wangu bado wewe una nguvu. Endelea kufanya kazi, endelea kuweka kwenye hilo kapu lako la hifadhi ya jamii. Yule mama nilimwangalia, nikamshukuru Mungu kwamba amenipa mwenza ambaye ni mwelewa. Kwa hiyo hii ni fursa tuitumie vizuri popote pale ulipo, ukiwa mjasiriamali, wewe kwenye sekta binafsi, weka akiba yako kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF.
Na sasa tutahimizana wote, tutajiunga kuanzia sasa. Tupo Tanzania kuanzia sasa, tupo NSSF, maana ipo karibu yetu, sisi ni wadau. Na kuanzia muda huu, kwa niaba ya wanawake wachimbaji mkoa wa Geita na wasiokuwa wachimbaji pia, tunaomba tujiunge NSSF. Sisi tunashukuru.
Ujana ni maji ya moto, tunaishi leo lakini kesho yetu hatuifahamu.